Kuna mtu unaona kabisa huyu amefanya kosa, ni mhalifu kweli, lakini mahakama inamwachia.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Tabora ambapo mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Sylvester Mwakitalu amewataka wajumbe wa haki jinai kufanya vikao vya kisheria wanavyokaa mara mbili kwa mwaka, na amesema ikiwezekana wakutane inapohitajika ili kupunguza mrundikano wa mashauri na makosa yanayohitaji adhabu mbadala kufanyiwa kazi. Mwakitalu amezungumza hayo akiwa mkoani Tabora alipokuwa akifungua kikao kazi cha wajumbe wa haki jinai mkoa wa Tabora kilichofanyika katika ofisi ya mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tabora. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Zipo kesi ambazo washtakiwa kwa mujibu wa mashtaka yanayowakabili hayana dhamana, wako mahabusu. Kuna misongamano kwenye magereza yetu na kesi haziendelei. Mkikutana mtayajadili na mtapata ufumbuzi. Kwenye magereza yetu kuna wafungwa wa custodial sentences kwa makosa madogo madogo kutoka mahakama za mwanzo ambayo adhabu mbadala zingeweza kutolewa. Mkikutana mtayajadili. Kwa hiyo jukwaa hili ni muhimu sana. Mimi leo ujio wangu kuja tu kuwakumbusha na kuwahamasisha mkutane. Mkutane kwa mujibu wa mahitaji ya sheria, lakini pia mkutane kila pale ambapo kuna haja ya kufanya hivyo. Sasa si lazima mwenyekiti au katibu initiate vikao hivi. Hata sisi wajumbe wengine, ukiona kuna kitu ambacho nadhani tunahitaji kukijadili, mjumbe yoyote mwambie katibu ambaye ni RCO, mwambie mwenyekiti ambaye ni mkuu wa mashtaka wa mkoa. Lakini kwenye vikao hivi sheria inaturuhusu kualika mtu yoyote ambaye tunadhani ni muhimu na anaweza kutusaidia. Sheria imeacha wazi. Kwenye utendaji wetu wa kazi tunaweza tukakutana na mambo ambayo yanatoka taasisi fulani yanajirudia rudia, lakini huyo mkuu wa hiyo taasisi wa mkoa sio mjumbe, mwalikeni, sheria inaturuhusu. Au mtu mwingine yoyote ambaye mnadhani anaweza kutusaidia, kwa sababu lengo letu sisi ni kuhakikisha haki inatendeka na inapatikana kwa wakati. Kwa kama kuna mjumbe, mtu mwingine yoyote mnadhani ni muhimu, akialikwa kwenye kikao chetu anaweza kutusaidia, basi mwalikeni. Na changamoto ambazo zitakuwa ngumu kwenu kuzitatua, basi haraka mzifikishe kwa level ya makao makuu, mzifikishe kwa DCI, mzifikisheni hata kwangu, na sisi tutaitisha kikao chetu, tutakaa, tutajadiliana, tutatafuta changamoto, tutatafuta suluhu ya changamoto hizo. Bila haya majukwaa kukutana, hizi changamoto nyingi zinazotukabili hatutaweza kuzitatua. Kwa majukwaa haya yamekuwa msaada kweli wa kujua changamoto, kwamba kesi zetu zingine zinafeli kwa sababu gani? Ukamataji tunaofanya, utunzaji wa vielelezo, ile chain of custody, uandishi wa maelezo. Haya tukiwa tunafanya vikao, tutayaangalia, tutayajadili na tutayawekea mkakati. Kuna mtu unaona kabisa huyu amefanya kosa, ni mhalifu kweli, lakini mahakama inamwachia kwa sababu namna tulivyofanya upelelezi wetu, Namna tulivyotunza vielelezo, namna tulivyo comply na sheria za mwenendo wa jinai. Mahakama haina jinsi, inamwakwiti. Sasa sisi tunataka mtu aliyefanya kosa aadhibiwe, si ndio? Na yule ambaye mahakama inathibitisha kwamba hakutenda kosa basi aachiwe. Hasa majukwaa haya ni muhimu sana.